Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa ABBYCHAMS bwana, baada ya ABBYCHAMS kuwa amemjibu Marioo, baada ya Marioo kusema kwamba anamchukia ABBYCHAMS, nachukia najuta kumsupport ABBYCHAMS kwa sababu ana roho mbaya sana. Ni mtu ambaye anataka wenzake waonekane wabaya, yeye aonekane mzuri. Na hiyo yote ni kwa sababu ABBYCHAMS alipeleka ile verse ambayo aliimba pamoja na Marioo kwenye wimbo wa Love Song, ambapo Marioo aliweza kumfutilia mbali akamweka Alikiba. Na hiyo yote ABBYCHAMS anasema ni kwa sababu ya Paula. Paula hakupenda ule wimbo uweze kutoka kwa sababu Paula ana bifu na ABBYCHAMS, au sio? Kwa hiyo kitu ambacho aliweza kusema Marioo ni kwamba sio kweli ABBYCHAMS ana roho mbaya, anataka wenzake waonekane wabaya, yeye aonekane mwema, apate kiki Instagram, apate kutrend Instagram. Naona bwana, lakini ABBYCHAMS amekuja na kumjibu na kumwambia kwamba yote anamwachia Mwenyezi Mungu, na anasema Mungu atampigania yeye, kitu ambacho anakifanya ni kukaa kimya. Huyu akaja akasema sijui tuingilie kati hili swala, mambo ya kujibu kimya kimya hata mahakamani walikataza bwana. Huyu akaja akasema ABBYCHAMS usimjibu yule mwenye domo kama kapu anaendeshwa na uchi. Huyu akaja akasema kwamba a single girl with a brain, beauty and a superwoman. Anasema ni wachache sana katika hii karne. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba baby girl you are so damn fine. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba hata wewe unaweza kupungua uzito na kuondoa kitambi na minyama. Okay. Kwa sababu kwamba tatizo lao wale wivu eliminated, hamna akili ya maisha, hamna. Anasema Abigail Chams, tupe muziki mtamu mama, wacha wapige kelele. Huyu akaja akasema hiyo chain imepita huyu ana maana gani sijui. Huyu akaja akasema kwamba wewe mbona kama hizo cheni zimetokea maeneo fulani adimu au ndo fashion nini? Hapo anaongelea kuhusiana na nguo ambayo Abigail Chams ameweza kuivaa macheni cheni kama yote kwenye ile nguo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba waoneshe voice. Huyu akaja akasema kwamba jibu hata na kwaya, kwa sababu kwamba beautiful with brain, kwa sababu kwamba Marioo anakupenda ndio maana kila siku anaumia na wewe, kwa sababu kwamba kwa nini ukae kimya? Abigail Chams no matter what, anasema tunataka tusikie kitu uweze kuongea. Huyu akaja akasema ukimya pia ni jibu, kwa emoji ya moto. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kama kudeti na mtu ingelikuwa ni makosa ni ujambazi, anasema basi mimi nilikuwa niko tayari kudeti na wewe Abigail Chams. In fact anasema kiukweli you are more than gorgeous. Mwingine pia akaja akasema kwamba nakuelewa ABBYCHAMS, kaa kimya, kwa sababu kwamba amen mrembo, usijibishane na wanadamu, mwachie Mungu atakupigania. Usijibishane na wanadamu, mwachie Mungu atakupigania. Mwingine pia akaja akasema kwamba Abigail Chams, Gigi kasema anakuchamba saa moja, hakikisha anahakikisha anakusaga. Anasema kwamba so wewe cha kufanya jiandae tu umpeleke polisi, kwa sababu kwamba ukweli umweka mtu huru sister, God bless you. Yakaja akasema Abigail Chams pambana, achana na Marioo, sawa dada. Yakaja akasema tupe jisongi jingine mama, kwa sababu kwamba big brain Abi, achana na Waswahili hawa mwaya. Abigail Chams fanya kazi, kwa sababu kwamba no, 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 kama fans we need to hear from you, what's up with the rumors. Mwingine pia akaja akasema kwamba maskini ABBYCHAMS, hivyo umesikia kaka Badi alivyosema, nitafurahi ukiendelea kuwa kimya, maana nowadays I want peace, lakini akikupenda Mungu inatosha, si ndio eh? Akaja akasema kwamba my beautiful daughter be blessed. Akaja akasema wewe umemfanya nini tena kaka Omari jamani? Abigail Chams unamuumiza yule mbea wa taifa, unamuuzia yule mbea wa taifa habari ili umchafue kaka Omari kweli? Mwingine pia akaja akasema oh, Anasema kwamba kuna vitu vya kumwachia Mwenyezi Mungu na kuna vingine unatakiwa ufight mwenyewe, sababu Mungu ana vitu vingi sana vya kufanya. Kuna wagonjwa huko, wengine hawajara. Sidhani kama wewe upo kwenye bad situation kama hiyo, so you need to fight on your own. Yakaja akasema Sele, calm down bwana. Yakaja akasema basi inatosha, kwa sababu kwamba Mungu hana vitu vingi kaka. Anasema kwamba hii dunia kwake ni kama punje ya mchanga, itakuwa mambo ya binadamu. Yakaja akasema kwamba hivi wewe ndo uliimbaga kwenye ile Superwoman All Star ukiwa na kina Zuchu, Shilole, Queen Darleen, Khadija Kopa na wengine, au na kufananisha? Maana nilikuwa na kuangalia ule muziki nasema hivi, huyu dada jamani yuko wapi? Mbona anaimba vizuri hivi, ameenda wapi? Nikawa nahisi labda ni Mnyarwanda. How beautiful you are. Mpaka Mange Kimambi kakutagi ndo nimekuona. So sijui ni wewe au je? Sio wewe. I wish nijibiwe. Yakaja akasema ni yeye, kwa sababu kwamba ni yeye, ni Mtanzania huyo, kwa sababu kwamba ndio yeye mwenyewe. Hata mimi nilimjulia huko mwanzo kabisa, yani anavopiga kile kidude, mimi sijui kinaitwaje, hadi mwili unanisisimka. Yakaja akasema kinaitwa kwani sikijui. Yakaja akasema kwamba unaishi mbali na Tanzania. Abi ameimba na Rayvanny, ameimba na Darasa, ameimba na Mimi Mars, amefanya kampeni ya afya ya akili, anapostiwa kwenye magazine mbalimbali. Inabidi uchangamke kidogo, tutakuacha ise ubaki na Waarabu. Anasema sisi tunaenda Marekani. Huyu akaja akasema kwamba silent wapi, na lawyer wako ni Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo umemwachia Mwenyezi Mungu da. Huyu akaja akasema maandiko tuwaachie waliookoka bwana. Mjibu bwana tupate content wa Mbeya. Eti haya maandiko tuwaachie waliookoka. Wewe ABBYCHAMS mjibu Marioo tupate content. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hatumjibu Marioo, kwa sababu kwamba Marioo ndo alikupeleka mjini afu unaleta dharau. Huyu akaja akasema kwamba unajiangalia kwamba unajiangalia unachoongea. Huyu akaja akasema kojoa kalale wewe. Mimi